Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Amefufuka kama alivyosema. Ninachofurahia mimi ni mahali pale walipoenda asubuhi kuliangalia kaburi, wakakuta lile jiwe lililofunika lile kaburi la Yesu Kristo halipo. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi siku hizo mtu akizikwa lazima afunikwe na kitu kizito. Alipokufa walimfunika jiwe, lakini hawakujua yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba kaburi halikuweza kumcontainer yule Yesu Kristo. Kaburi halikuweza kumkabia nini? Yesu hakuweza kukaa kwenye kaburi kwa siku nyingi, kwa sababu yeye alikuwa ndio ufufuo. Sema amina. Ile jiwe lilibidi lazima liondoke ili mwana wa Mungu aweze kufufuka. Sema amina. Sijui ni kaburi gani uliloliwekwa na shetani, sijui ni kaburi la aina gani shetani alilokufungia, pengine ni umasikini katika maisha yako. Nina habari njema asubuhi ya leo la kwamba jiwe lililokufunika leo linaondolewa kwa jina la Yesu, limeondolewa kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, sema ndio, sema ndio. Rudia tena, sema Yesu yu hai. Rudia tena kwa nguvu mpaka kuzimu kusikie, sema Yesu yu hai. Sema tena Yesu yu hai. Kunja ngumi, sema yu hai. Ubarikiwe na Bwana.
Jiwe la aibu, jiwe la magonjwa limeviringishwa kwa jina la Yesu. Jiwe la kushindwa na udhaifu limeviringishwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Uwe unayapenda mafundisho haya au yapendi, lazima utoke mwilini. Nasema lazima utoke mwilini. Nasema tena lazima utoke mwilini. Mama, katika wiki yote hii, kwa kuwa ulikuwa na majukumu mengi, asante ya kutuombea, lakini nilisimama kwa uaminifu mkubwa kueleza msingi wa wokovu. Jamani, wokovu sio mbwembwe. Wokovu ni kitu kinachoishi. Wokovu ni nguvu inayobadilisha maisha ya watu. Na nataka kusema kama kuna siku mama ataona furaha ya moyo ni siku ile atakapowaona kwenye kiti cha enzi mmesalimika. Na ili uweze kusalimika kwenye kiti cha enzi lazima utoke mwilini. Mama, nimeona mafundisho mengi na wachungaji wengi wamehubiri hapa kwa habari ya ugomvi, kwa habari ya upendo. Mimi nikwambie, hakuna upendo kwa mtu aliye mwilini, kwa sababu upendo ni tunda la Roho, Galatia 5. Upendo ni tunda la Roho, na unaweza kuigiza kufanya vyovyote, huwezi kuigiza kupenda. Nasema huwezi kuigiza kupenda. Leo ninakuaga kwa neno hili. Ikiwa wewe uko chini ya maono haya, na hata mimi ni sehemu, niko chini ya maono haya, ninafanya kazi chini ya madhabahu hii, nataka nikuambie usiigize. Toka mwilini, njoo rohoni. Haitakusaidia kuwa na furaha ya wiki moja, haitakusaidia kuwa mtu mzuri kwa wiki mbili. Kama umeamua kuokoka na kukaa kwenye maono haya, uwe mkweli. Na huwezi kuwa mkweli bila kuwa mtu wa rohoni. Ananielewa? Seme haleluya. Dakika zangu tatu zimeisha, bado mbili. Narudia tena, hata kama tutakung'ang'ania uwasamee maadui, huwezi kusamehe kama uko rohoni. Mama, katika miaka 20 na kidogo niliyopata neema ya kutumika, nimegundua watu wengi kinachowasumbua ni tabia ya asili. Na Biblia imesema, tumesoma wiki nzima, mtu mwenye tabia ya asili hawezi kuyajua mambo ya Mungu. Mtu mwenye tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Mungu. Chochote utakachohubiri ananisema mimi, chochote utakachosema huyu ananilenga mimi. Hakuna mtu aliyekuja kukulenga. Toka kwenye mwili, njoo kwenye roho, ufurahie wokovu. Sema amen. Unajua kuna aibu kwenye kuigiza. Wewe utasema kila siku, leo nimekula nyama haijaiva, utapata kichefuchefu mwanangu, utakuja kutapika, itagundulika sio nyama, ni matembele. Nataka nikuambie, lazima tuwe wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mafundisho haya, hata kama nilikukwaza.
Lengo langu ubadilike. Nikikuomba msamaha nitakupa kichwa. Sikuombi msamaha, toka kwenye mwili, asema Roho uzima. Lazima ubadilike kwa jina la Yesu. Umefanya mambo mengi kwenye ufalme, ili uweze kuyaona ni lazima uingie mbinguni. Natafuta mtu atakayesema amen. Unajua kuna ile mtu ukihubiri alafu baadaye, jamani, msamehe katika mahubiri yangu kama nilikukwaza. Mimi kama nilikukwaza, ulikwazwa kwa tabia yako. Lazima urudi kwenye roho. Acha mambo ya mwili. Wewe usihangaike na msengenyaji. Ukiona mtu mdomo mrefu anachonga kila